Shamte na Ndauka, macho yamewaka ghafla, mjomba na mpwa wake maneno yameruka. Kiswahilini Kivumbi Uswahilini, leo hamna amani. Shamte na Ndauka, macho yamewaka ghafla, mjomba na mpwa wake maneno ya
Tati. Vipi? Kama kaa? Ah, mimi nimefika hapa nje kwenu hapa. Nipo nje getini. Ah, nakusubiri. Nakusubiri hapa. Niko nje hapa getini hapa. Ah, nakusubiri. Hapo hapo.
Vipi wingi?
Hamna, singi mpenzi wangu, njoo. Wow. Niambie bibi.
Safi vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Uko poa?
Sijui.
Safi. Nimetikia wito.
Nimetoka shopping kufanya shopping mpenzi wangu.
Kweli?
Unajua kuna hapo.
Wow.
Na
Ah. Wawe. Unajua kuchagua mpenzi?
kingine fumba macho. Haya, fumbua.
Ha. Tati. Wow. Ah. Si nikupe nini mpenzi wangu? Ah.
Basi kama wengine na kazi namalizia, tutawasiliana.
Okay. Okay. Bwana, mimi nasema asante sana.
Sawa, sijali. Mimi kama wengine mimi na kazi hapo namalizia.
Sina cha kukupa zaidi ya asante. Au sio? Poa.
Haya, poa.
Shika nafasi, mtaa umejaa, kila mtu anasema nani kaanza, kabla hali haijaharibika, twende pole pole.
Bye.
Kivumbi Uswahilini
Mke wangu, kwanza nimefurahi sana.
Niambie.
Nashukuru kwa taarifa ambayo tumeipata hospitali kuhusiana na ujauzito wako. Na nimefurahi kweli kweli baada ya kusikia kwamba umeniletea mapacha, mababa mapacha. Umeona bwana, kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia kitu ambacho naweza nikakwambia, yani moja kati ya kitu ambacho nimefurahi yani kugundua kwamba una mapacha. Yani inaonyesha kabisa kwamba hutaki ufanye masiara. Umeamua kuniletea mibaba miwili minjemba, yani nimefurahi sana mpenzi wangu.
Hata mimi pia nimefurahi na pia nashukuru kwa kunirudisha nyumbani.
Ndio.
Maana ningekaa huko mtaani sijui ningewaleaje hawa watoto.
Kila kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mimi mwenyewe sijataka kuweka uzito kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwako, ishi vizuri kama nilivyokuambia awali, kuwa huru yule kama dada yako, japokuwa wewe ndio ulikuwa wa kwanza, lakini sasa hivi amekutangulia yeye.
Kweli, na hata hivyo yani nitamheshimu sana kama dadangu, siwezi kumdharau hata siku moja, na hata wewe pia siwezi kurudia makosa kama yale.
Nikikuta tena
Nimebadilika. Amna, sasa hivi nimebadilika sana.
sure.
Eh.
Ratiba leo inasemaje?
Ratiba ya nini? Ya kula au?
Hakula.
Ah, wewe si unajua mimi vitu vangu ninavyovitaka. Maana mimi hapa kama sasa hivi hapa nataka kanichukulia hata viembe viembe hivi nikae chini nile, afu baada hapo tutakula ugali.
Shaanza tayari wanaanza kukuchachafya hao.
Sasa nimeanza nini tena? Ah, kama huwezi kununulia basi, ila mimi ndo hivyo.
Kwa kuwa maji nimewavulia mwenyewe nguo, sina budi. Maana najua sasa hivi tutaanza hivyo, baadaye utaanza kusema unataka udongo, sina nataka nini. Ila haina shida, naenda kuchukulia sawa.
Sawa.
Baadaye baadaye basi kidogo. Sawa?
Haya, poa mume wangu.
Love you so much.
I love you too. Ah, safari njema.
Nawe pia.
Reka tupya kabari kumetibuka, majirani malangoni wanatazama pembeni, mwenye nyumba na kunja uso kashala subira.
Ah, ndugu yangu.
Ndiye bwana Muhata bora.
Shwari vipi shamsi?
Mzee wa mambo mengi.
Mzee wa kuchagiza.
Ndio unajipya?
Si unajua tena mambo yangu kama kawaida shamsi. Vipi wapi sasa?
Mimi niko natoka nyumbani naelekea kwenye harakati harakati zangu.
Ah, ndio.
Vipi na mbona asubuhi asubuhi tena nyumbani?
Si unajua tena. Hebu subiri kidogo. Niongee na matajiri, si unajua tena.
Wewe tena mzee wa madili.
Ndio.
Habari.
Hii, za miaka.
Wema, vipi?
Wapi mtaani kwetu hapa?
Nipo town mimi.
Sehemu gani?
Unaweza ukaja BM mara moja?
Ah, hii baa hapa barabarani.
Hapo hapo ndio, kama unaweza kuja njoo.
Hamna shida, wewe umenihitaji mimi nani nikatae? Hamna shida, hamna shida.
Fanya hivyo nakusubiria.
Sawa, nafika hapo sio muda.
Fresh.
Sasa ndugu yangu, nilikuja nilikuwa na shida na wewe lakini nimepata simu ya dharura kidogo. Nitarudi tena.
Ah, basi ni shida.
Hamna shida, nitarudi tena.
Ah, mimi ngoja tuongozane, pita hivi na mimi.
Ah, wote tunaenda huko huko. Basi hamna shaka tuondoke.
Kaleta amani mezani, lakini neno dogo limerudisha moto. Majirani wawili wanataniana pembeni, wengine wanaita ya sasa tulieni. Usikie sauti imepanda, shika nafasi, mtaa umejaa, kila mtu anasema nani kaanza.
Udugu.
Kivumbi Uswahilini.
Zai.
Nimekumiss hatari. Wewe upo.
Kuja kwanza nikae.
Hebu kaa kwanza shoga yangu. Kaa, angalau usidondoke.
Za siku nyingi.
Nzuri za kwako.
Hivyo. Mani nikumisi.
Umefika, yani bora hata ulivyofika. Unaenda wapi kwanza?
Mimi nilikuwa naenda sherehe zangu tu.
Wewe. Shoga yangu uliopata usimwache.
Kwa nini jamani?
Unazidi kupendeza tu.
Ah.
Mtoto. Kweli. Unapendeza.
Asante.
Yote tisa shoga yangu, yaani tuachane na yani bora umekuja na hapa tuagize bia tulewe.
Tupombeke, mpaka tutambae. Mara kwanza nilimisi haya mambo hatari.
Yaani wewe hata ni kuna kwamba nilikuwa nimeboreka, yani sielewi. Oya, fanya kama unaona.
Leo tulewe, yani tutambae, yani washemeji anatuburuza.
Hebu ngoja kwanza nisitie wewe kwanza kudumu.
Ah.
Subiri nipige shemeji yako aje hapa.
Basi mcheki.
Yaani niliwamisi jamani, yani huwezi amini. Bora hata umekuja.
Yaani mwenyewe anaboleka.
Hebu ngoja kwanza nimpigie aje maana. Hello? Hey baby, vipi? Poa, mbona ufiki? Mi niko hapa nakusubiri. Aya basi poa. Aya. Shemeji yako anakuja sasa hivi.
Ah, bora aje tulewe tupombeke mpaka tutambae.
Hiyo shoga yangu nimuite ita kwanza hapa na wewe.
Kivumbi Uswahilini leo mna amani. Shamte na Ndauka macho yamewaka. Zama pembeni, mwenye nyumba na kunja uso kashala subira.
Samahani kidogo. Hivi wewe unanifahamu?
Hapana baba.
Unifahamu?
Hapana.
Okay.
Mtaa wote umesimama, Kivumbi Uswahilini, Kivumbi Uswahilini. Ray anapita kisabuni akasema punguzeni, lakini sauti zimejaa hazitaki kusikia.
Sasa vipi? Shwari kwema? Ah, fresh. Naona mpo? Tupo. Sema blaza. Wewe kiboko.
Kuna nini kinachoendelea?
Alikuwa anasalimia, akapita alikuwa anasalimia.
Wewe unanifahamu?
Hapana baba.
Unifahamu?
Hapana.
Sivunje familia.
Nipigie tena. Afike.
Labda atakuwa na matatizo amepata.
Yaani unajua nini? Nilivyokuwa huko nilimtumia pesa apange chumba anunue na vitu. Sasa lengo letu la kukutana hapa leo ili anipeleke huko, maana mimi sipajui.
Na hapa tena. Za siku nyingi.
Nyinyi mnafahamiana?
Sio sana kidogo.
Kidogo tu tajiri yangu. Si unajua watu wa Mission Town.
Eti mimi ngoja niende bwana, yani hapa siwezi.
Basi poa, sawa. Poa, nitakuwa makini basi.
Ah, poa.
Hi? Shem, mbona kama sielewi tena?
Hamna, alimpigia simu mtu wake. Sasa hajapokea, sasa sijajua afanye.
Sasa mbona hata sijazungumza naye kaniita na mimi pia hapa.
Sasa huwa amechanganyika kama mtu wake apokee simu.
Basi sio shida Shem. Hivi unakumbuka siku tulishiaga njiani maongezi yetu?
Sasa yani tena niongee vizuri maana
Sasa unajua hivi tulishiaga wapi vile siku ile?
Kwa nilikuwa nataka kuniambia kuhusu jamaa.
Aha. Nilikuwa nakuuliza kwamba mna muda gani mko naye kwenye mahusiano. Sasa mimi nataka nikusamee kitu shemeji. Si unajua? Sasa unajua
Ah, Shem.
Shemeji.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Aisee. Sikuona kama ningekukuta kitaa hiki.
Ya siku nyingi.
Vipi kiongozi?
Karibu.
poa vipi?
Kama kawaida. Naona moja mbili tatu Shem.
Karibu.
Ah, see, asante sana. Kumbe na naona mchizi sijui hayupo, lakini mambo vipi?
Mambo yanaenda.
Naenda sawa kabisa.
Sawa, nashukuru Mungu.
Huwezi kuamini jamaa sijaonana naye muda sana. Nimekuwa mtu wa harakati saa hizi, niko mara niko Mbeya, mara niko wapi. Kwa hiyo hata kuonana naye sionana naye, huwezi kuamini yani.
Sio, mbona yupo?
Kweli kabisa.
Yupo.
Sasa inabidi nikitoka hapa nijaribu kumpigia.
Sawa. Sema shem basi tutaongea.
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Mbona kama nimekufukuza tena?
Hamna shem, tutawasiliana naye.
Haya bwana, ulikuwepo.
Kimetibuka nanauka wamechafua Jomba na kwa wakimta wote umesimama Kivumbi Uswahilini.
Niambie mpenzi wangu.
Kwani umenifanyia vipi?
Nini mpenzi?
Yaani wewe tumekubaliana nikute pale. Alafu nakupigia simu zangu hushiki. Napiga simu hushiki. Eh? Hivi unajua kama umenizalilisha mbele ya marafiki zangu? Kwani hushiki simu?
Ni kweli mpenzi, ila naomba tu unisamehe, sikujisikia vizuri, kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Kama kichwa kilikuwa kinakuuma, ungenijulisha, lakini badala yake ukawa hupokei simu zenyewe.
Hilo ndo kosa langu, naomba unisamehe.
Anyway, tuachane na hayo. Ulinipigia simu ukaniambia unahitaji pesa upange chumba. Nataka kuona hicho chumba.
Okay, chumba kipo na ila pale eneo lenyewe nilipopanga chumba kuna msiba umetokea, kwa hiyo kwa leo hatuwezi kwenda. Bai kesho, kesho kutwa nitakupeleka mpenzi wangu. Chumba kipo
Yaani kwa nini tusiende leo? Msiba unatuzuia nini?
mpenzi wangu, tunaweza tukaenda, lakini tuheshimu basi eh? Kesho tutaenda, una wasiwasi gani?
Na kesho nikupigie na simu zangu usishike.
Haiwezi kutokea. Yaani shike simu yako wewe, haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Hakika.
Ya mpenzi, kwani nikudanganye? Akatue ndo barafu wa moyo wangu. No.
Umenikwaza sana unajua.
Nisamehe mpenzi wangu.
Haya basi imeisha. Vipi lakini?
Safi, mambo anasema.
Safi, nimekumisi.
Ah, nimekumiss pia mpenzi.
Ah, brother.
Bila
Fresh, mambo anasema. Ah, mtoto na mikono right wewe.
Brother.
Oh.
Vipi?
Kwa inakuwaje mwana?
Kama kawa?
Safi, uko poa?
Ah, niko poa.
Harakati vipi?
Ah, fresh kama Mungu nimekugumia bwana.
Mami, huyu besi yangu anaitwa Kevin.
Oh, Kevin.
The friend farm.
Mimi pia vipi?
Salama kabisa.
Karibu.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Bwana unanikwaza sehemu ndogo sana kaka.
Kwa nini ndugu yangu?
Simu zangu okoti.
Nilikuwa nampigia simu ndio ananipa alama hizo hizo.
Mwambie huyo ashiki simu kabisa yani.
Itabidi niongee naye. Anyway, nilikuwa napita on time nikaona kwa sababu nimekuona bora nikwambie.
Ndio.
Make sure baadaye tunaonana.
Basi haina noma.
Au uniguse.
Haina noma, nitakucheki.
Basi haina shida kaka.
Hapo.
Shem, nimefurahi kufahamu.
Mimi pia.
Haina noma.
Ah, poa.
Haina noma.
Haya.
Brother sawa.
Okay brother.
Poa.
Mambo anasema.
Safi.
Mzima. Ah, mtoto unanikoshaga sana unajua. Yaani unajua umekaa huko siku zote unajua. Ah.
Yaani nimekumisi wewe ujue.
Kweli umezidi mimi.
Wewe.
Raundi hii mimi nimeshachagua timu yangu. Mimi timu yangu Ufaransa kabisa.
Au sio?
Aha, mimi timu yangu Ufaransa yani Mimi naenda kwa wenzangu, niende wapi tena kwingine?
Watu weusi.
Unajikuta nawe Mfaransa au si?
Wafaransa wametokana na sisi huku.
Au si?
Yaani bila sisi wasingekuwa Wafaransa leo hii.
Ah?
Ah, Shamte. Mambo vipi ndugu yangu?
Vipi ndugu yangu? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie.
Karibu bwana.
Mnapiga piga story nini?
Ah, tupo hapa ndugu yangu.
Ndio unamvumilia vipi? Maana maneno mengi wewe.
Ah, naona na kamfuko Shamte.
Na shida ya mshikaji tu huyo.
Au sio Mungu unatupa seli mwana.
Eh.
Shida ndugu yangu wewe unanipinga sana ndugu yangu. Wewe unanipinga sana. Ah, shwari bwana. Naona na kamfuko wapi tena ndugu yangu?
Ah, si unajua nimetoka sokoni mambo paseli.
Ushaanza kuagizwa.
Shida yako Muha Tabora, wewe una maneno mengi alafu ushahidi una.
Tulia sasa, tulia. Unasikia brother? Huyu jamaa mimi namwambiaga kila siku. Kila siku namwambiaga unajua. Lakini mbishi. Sasa leo nimekuja na ushahidi ujue. Ushahidi mkononi.
Acha maneno mengi.
Tulia sasa, pole pole, twende pole pole.
Sawa.
Ujue kila siku Shamte nakwambiaga, unanipinga sana.
Acha maneno mengi.
Tunaenda pole pole Shamte, tulia.
Uko wapi ushahidi? Sikiliza Muha nikwambie. Wewe shida yako vitu vyako, yaani tuonyeshe, tuonyeshe.
Tulia, nilipiga tena kwa simu hii. Sema simu yangu ina mambo mengi, ngoja vitaonekana tu.
Umeona sasa? Sikiliza ndugu yangu. Mimi ninachokushauri wewe kama kijana mwenzangu, tafuta kazi ya kufanya. Alafu wewe ni mwanaume, umeelewa Muha? Hiyo kwanza kuchunguza maisha ya watu unajipotezea muda. Wewe uone sasa hivi unazeeka sura kama unahitimisha vipi?
Mimi tahitimisha tu Shamte, tahitimisha hili swala. Tahitimisha tu hili swala.
Sikiliza bwana, kama unamsikiliza ndugu yako huyu bwana muongo, mbea, mgombanishi, umeona kazi ya kufanya hana, mara dalali, mara anaingilia huko, au sio bwana?
Huyu mbishi, huyu mbishi kila siku namwambia, huyu mbishi.
Tafuta kazi ya kufanya. Wewe vipi wewe bwana?
Kila siku namwambia.
Nimekumbuka, sikia mwanangu. Tafuta kazi ya kufanya. Habari ya familia yangu mwanangu nitakuzingua. Mimi nakwambia ukweli Muha.
Mimi nakwambia ukweli.
Sawa, wewe endelea hivyo hivyo na ukweli wako afu waumbea. Mwanangu baki naye mwanao.
Mwenye nyumba anakunja uso kashala subira.
Ndio.
Kwa kuitikia wito, maana tumekuwa tunapishana pishana kidogo kwenye hizi siku mbili tatu.
Ndio. Sawa sawa.
Ila brother, kuna kitu naona unazingua, na mimi kama ndugu yako lazima nikwambie ukweli, hata kama utanichukia. Juzi pale wakati nimekukuta pale, kama unakumbuka, kuna dada fulani ulinitambulisha kwamba yule ni shemeji yangu. Unakumbuka? Brother, kwani wewe unataka nini hasa kwenye ile life? Kwa sababu ulisema ukimpata Tati utatulia. Tukakuelewa. Na Tati anakuzingatia kila kitu, dada wa watu. Nini useme asitoe? Aya, nimeenda kukuta na kitu gani kile?
Kevin, nadhani kuna kitu ambacho ukijui. Nampenda sana Tati kuliko kitu chochote. Unaelewa? Ila Zai nampenda zaidi. Nadhani hujui kitu gani ananipa Tati. Na nampenda sana Tati. Unaelewa? Ila hujui yule binti ananipa nini?
Kaka, mtaka vyote kwa pupa ukosa vyote kwa pupa. Hilo najua unalijua. Si umenielewa? Na nakukumbusha kaka, sio kila mtu uswahilini anapenda maendeleo yako. Sio wewe unavyokula, unavyolala, starehe unazofanya ukadhani watu wanapenda. Kaka, utapoteza vyote, utarudi juu ya mawe. Na mimi ndio ndugu yako, lazima nikwambie ukweli hata kama itakuuma. Sisi tunaelewana?
Katika maisha, sawa? Mimi ndo naelewa naishi vipi. Kwa hiyo nikijua chochote kuhusu wale, wakielewa chochote kuhusu wale, najua wewe ndo mbaya wangu.
Sasa watu wanaona, unajua watu wanaona, usije ukamlaumu mtu. Nimekukumbusha, shika vyote kwa pupa, ukosa vyote kwa pupa.
Unasikia Kevi? Mimi natumia wanaume wangu. Unamwona Tati? Unamwona na yule binti? Wale wananipa pesa zao. Unaona? Wananipa mali zao kwa sababu ya wanaume wangu.
Kaka, kupanga ni kuchagua. Mimi nimekupa mihogo, ukiichemsha sawa, ukiipika ukaila sawa, ukimenya si ukatengeneza unga sawa, ukikaanga sawa, ila watu wanaona.
Kevi, hebu naomba tuongee vitu vingine kwanza. Kama mambo ya wapenzi zangu achana nao. Mimi naona huna cha kuongea, sawa? Kama vipi? Wacha mimi niende, nitakucheki.
Haya hayana msingi.
Yana msingi sana, ila nitakucheki.
Tumajanga kula ula na wakwao, utarudi juu ya mawe, hutakuwa na wakumlaumu. Haya.